Wangapi wako tayari kumpokea baba yetu? Basi nisikie makofi na shangwe napoenda kumkaribisha.
Yeah. Yes.
Karibu sana baba, karibu sana uweze kutuhudumia.
Amina. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Weka tena makofi kwa huyu Yesu Kristo. Amina. Ya leo nataka nizungumze somo lenye kichwa kinachosema nani unayemsikiliza? Nani unayemsikiliza? Hebu mgeukie jirani yako muulize, nani unayemsikiliza? Haleluya. Nione Biblia yako. Haleluya. Walio na Biblia, nione daftari lako. Haleluya. Nione na kalamu na sehemu ya kuandikia. Nione wale wenye Biblia za kielektroniki. Haleluya. Ya, mwambie jirani yako usiwe mtovu wa nidhamu kuja ibadani bila Biblia na sehemu ya kuandika. Haleluya. Kwa hiyo kama unatumia Biblia ya kielektroniki unaweza ukaandika pia kwenye Biblia yako hiyo kwenye simu yako, lakini ni muhimu sana ukawa na Biblia. Haleluya. Bwana asifiwe. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuna kuja kwa neno la Kristo. Narudia, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Asante kwa ajili ya jioni nyingine njema ambayo umenipatia ya kuwa pamoja na watoto wako. Nauliza nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikatufundishe, ikatuongoze, ikatuelekeze, ikafungue fahamu na akili zetu ili tuweze kuendelea kukujua na kukufahamu we Mungu zaidi. Baba, umesema katika Biblia ya mtumishi wako Daudi alipokuwa akimwambia Suleimani, sema mjue sana Mungu. Asante kwa sababu Bwana tunataka kukujua sana katika maisha yetu. Asante kwa kuwa unaenda kutupa nafasi nyingine ya kuongeza maarifa na kuongeza kukujua jioni hii ya leo, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Leo nataka nizungumze kwa habari au nifundishe kwa habari ya nani unayemsikiliza. Hebu mwambie jirani yako, nani unayemsikiliza? Wewe ni matokeo ya unachosikia. Kama unaandika, andika hiyo ya kwamba mimi ni matokeo ya ninachosikia, kwa sababu ninachokisikia kinajenga imani ndani yangu. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya unachokisikia, na unachokisikia ndani yako kinajenga imani ndani yako. Kwa hiyo kama unasikiliza vitu vya hovyo hovyo tu, vitakufanya uwe mtu wa hovyo hovyo tu, kwa sababu whatever you are listening to you become. So unachokisikia unakuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya kile ambacho unakisikia. Wewe ni matokeo ya watu unaowasikiliza. Kwa hiyo wale ambao unawasikiliza wanakusababisha unakuwa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mtu mmoja siku moja akaniuliza, mchungaji, kwani kuna shida gani kusikiliza nyimbo za kidunia? Shida inakuja hapo kwa sababu chochote unachokisikiliza you become. Yaani unaweza usiwe umeanza kufanya tabia chafu sasa hivi, lakini unapoanza kuzisikiliza au kuzitazama kwa kuziangalia, zinaanza kukutengeneza na kukufanya kuwa kitu hicho ndani yako. Kwa hiyo nani unayemsikiliza ni muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu unayemsikiliza unakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ulivyo hapa ni matokeo ya watu ambao umekuwa ukiwasikiliza. Wengine ni matokeo ya vile mama amekutengeneza, wengine ni matokeo ya vile baba amekutengeneza, wengine ni matokeo ya vile walimu wenu wamewatengeneza, wengine ni matokeo ya vile ambavyo marafiki zenu wamewatengeneza. Kwa sababu yule unayemsikiliza anakufanya au anakutengeneza au anakuchonga. Na ndio maana Yesu Kristo mahali fulani akasema, marafiki wabaya wanaharibu tabia njema ya mtu. Kwa hiyo unavyoendelea kusikiliza mambo ya hovyo hovyo, unaendelea kuwa mtu wa hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno ni ya muhimu sana katika maisha yako, Kwa hiyo angalia sana unamsikiliza nani. Na ndio maana si vizuri kumsikiliza kila mtu katika mitandao ya kijamii. Sio vizuri. Sio vizuri kumsikiliza kila mchungaji. Sio vizuri. Narudia, sio vizuri kumsikiliza kila mchungaji. Kabla sijafanya uamuzi wa kumsikiliza huyo mchungaji, ni lazima niwe nimefanya uamuzi wa kumpima kwanza, ndio nianze kumsikiliza. Kwa hiyo usianze kumfuatilia tu mtu yeyote ambaye unajisikia kuanza kumfuatilia. Anza kumfuatilia mtu yule ambaye unajua kuna kitu unakijenga au unajijenga katika ndani yako. Biblia kama tulivyosoma inatuambia imani katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inakuja kwa unachokisikia. Anasema imani chanzo chake ni kusikia. Unaweza ukawa mzima sasa hivi, alafu ukaenda hospitalini, na ukifika hospitalini daktari akasema, umekuja na nani? Nani kakuleta hapa? Umekuja unatembea mwenyewe? Alafu pale pale unasikia nguvu zinaisha, mwili unapoteza nguvu. Anasema aliondoka hapa anatembea, ila tumesikia amekufa. Alipofika hospitali maneno aliyoambiwa yalibadilisha kabisa hali na hadhi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo maneno ni ya muhimu sana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie maneno ni ya muhimu sana. Yule unayemsikiliza ana nafasi kubwa sana ya kukujenga au kukuharibu. Kama unaandika, andika hiyo. Yule unayemsikiliza ana nafasi kubwa ya kunijenga au kuniharibu. Kwa hiyo kwa kadri ya ninavyosikiliza inanitengenezea au nafasi ya kujengwa au nafasi ya kuharibiwa. Wewe unasikiliza nani? Yule unayemsikiliza anakutengenezea nafasi. Na kuna watu wengi sana mmeharibiwa kwa sababu ya aina ya watu mliochagua kuwasikiliza. Mimi sijui wewe umeamua kumsikiliza nani. Na sidhani ya kwamba ni bahati mbaya ya kwamba uko MTBC. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa kadri unavyoendelea kukaa hapa, kuna watu ambao wana roho moja na wewe unaendelea kuwasikiliza, na hawa watu wanakufanya au wanakutengeneza. Wewe ni matokeo ya unachoingiza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule unayemsikiliza ana nafasi kubwa ya kukujenga au kukuharibu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa makini unatoa nafasi ya nani kumsikiliza. Na najua kuna watu wananitazama sasa hivi katika video hii. Ni muhimu sana aina ya watu unaowasikiliza. Maana tangu ulipoanza kusikiliza mambo ya kijinga, ujinga umeingia ndani yako. Kwa hiyo kuwa makini sana unamsikiliza nani. Sio kila mtu ni wa kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Sio kila taarifa ni ya kusikiliza na kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe huwezi ukachungwa na mchungaji yeyote anayejisikia kukuchunga. Wewe ni matokeo. Nitazungumza labda kesho, nafasi ikiniruhusu. Nitazungumza sana kesho labda. Wewe ni matokeo ya watu ambao Mungu anataka kuwaleta katika maisha yako, anataka kuwapanda ili wakuchunge na kukutengeneza vile Mungu anataka upate kutengenezwa. Ukiwa daktari ni kwa sababu umewasikiliza madaktari sana. Ukiwa injinia ni kwa sababu umekaa na mainjinia sana. Ukiwa mwanasiasa ni kwa sababu umekaa na wanasiasa sana. Ukiwa mbea ni kwa sababu umekaa na wambea sana. Ukiwa mwasherati ni kwa sababu umekaa na watu waasherati sana. Wewe unamsikiliza nani? Unachokisikiliza kinasababisha badiliko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Garbage in, wazungu wanasema garbage out. Unachokiingiza ndani kikiwa kichafu, uchafu huo huo ndio utautoa katika maisha ya kwako. Kwa hiyo maneno ya watu ni muhimu sana ukajua, yanaweza yakakuinua au yakakuangusha. Kwa hiyo yanaweza yakakujenga au yakakubomoa, yanaweza yakakuinua au yakakuangusha. Bwana asifiwe sana. Sijui ni hapa au ni kule Iringa nilitoa ushuhuda wa binti mmoja niliye naye kanisani. Naomba uniruhusu niweze kurudia tena ushuhuda. Na najua wale wanaofuatilia katika video wanasema pastor huyu hana shuhuda nyingine. Ninazo shuhuda nyingi sana, lakini kuna shuhuda chache nachaguaga tu zinaleta mguso katika maisha ya watu. Nina shuhuda mpaka hata za jana na juzi, zote tunazo. Kwa hiyo shida sio shuhuda. Bwana asifiwe. Nina binti mmoja kanisani kwangu ambaye siku moja akiwa amekaa ibadani kama ambavyo mmekaa hivi, nikiwa ninahubiri, alikuwa ni mjamzito Na akaanza kubleed. Alibleed kiasi kwamba alichafua kiti chote, akashindwa kuinuka. Tulipomaliza ibada, madaktari nilionao pale kanisani wakaenda wakaassess, wakachunguza na kutazama hali alionayo, wakamwambia mimba imetoka, mimba imeharibika. Yule lakini wakasema ngoja kwanza tumuite na baba aone. Kwa hiyo tumpelekee baba taarifa. Wakaniletea taarifa, wakaniambia dada fulani mimba yake imeharibika, maana amejichafua, hawezi kusimama. Kwa hiyo tunasubiri tu watu wamalizike kanisani, alafu tumuinue tumpeleke uani tumsafishe, alafu tumpeleke hospitalini wamalizie tu kumsafisha. Nilipozisikia zile habari, moyo uliuma ndani yangu. Na kama mimi, kumbuka, ni mfamasia. Kwa hiyo unaponiambia kitu kama hicho ninaelewa, kwa sababu nina background ya madawa, ni mtu wa afya. Ninaelewa ukiniambia mwanamke mjamzito amebleed na amebleed kiasi kwamba ameichafua, na naelewa ni nini kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo nika pale pale ndani yangu sauti moja ikawa inaniambia mimba imetoka. Kwa hiyo nenda kamtie moyo tu, mwambie Bwana akafanya. Kwa hiyo mwambie tu aende hospitali, aende akasafishwe, alafu anani. Lakini nilipokuwa nataka kuinuka, nikasikia sauti nyingine inaniambia mimba haijatoka. Nikaenda nikamkuta dada pale, nikamwambia dada, mwanangu, mimba haijatoka. Sema lakini baba nimechafuka. Na madaktari wanasema, wale madaktari wote wakaangalia chini hivi. Sema lakini baba amebleed sana. Nikamwambia sawa, amebleed sana vizuri kabisa, ila mimba na huyu mtoto lazima azaliwe. Alafu nikaweka mikono yangu nikaomba. Alafu nikamwambia mpelekeni kwenye uani, kamsafishe, mbadilisheni nguo nyingine, alafu mpelekeni hospitali kunithibitishia ya kwamba mimba haijatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Nini unasikia? Leo ninapozungumza, kale ka kijana kangu wako kalikozaliwa baada kutoka katika hiyo mimba, sijui kana mwaka mmoja na nusu, sijui kanaelekea miwili sasa. Kapo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kapo pale kanisani, kila nikiita kwetu kuombea watoto namuona akiwa amekuja. Mtu ambaye walikuwa wamesema mimba imetoka. Wewe unamsikiliza nani? Unasikiliza taarifa ya nani? Kuna watu mko hapa umeambiwa we maskini na ukaiamini taarifa ya watu hao. Wengine umeambiwa we mgonjwa, unaumwa ugonjwa fulani na umeamini taarifa ya watu hao. Wengine wamekwambia huwezi ukaweza katika masomo na umeamini hiyo taarifa. Mimi nimekuja kukuambia Mungu analo jambo kwa ajili ya maisha yako. Chagua watu sahihi watakaoleta taarifa katika maisha yako. Sio kila taarifa mtandaoni ni ya kwako, nyingine sio za kwako. Kwa hiyo unayemsikiliza au maneno unayoyasikiliza yanaweza yakakujenga au yakakubomoa, yanaweza yakakuinua au yakakuangusha, lakini maneno yanaweza hata kukuua, hata kukuua. Wakati fulani nilishawahi kusikia hadithi ya ndugu mmoja. Huyu ndugu kuna wakati tu alikaa, akili yake ikaanza kumwambia we umeathirika, una HIV. Kwa hiyo ndugu akakaa na akili inamwambia umeathirika. Na alipokuwa anakaa, kwa kadri siku zinavyoenda, akili yake inamwambia umeathirika. Akiona taarifa na zile dalili, akiziangalia kwake anaziona zile dalili ya kwamba mtaje ameathirika. Kwa hiyo akawa anakaa tu anasubiri lini nife na ugonjwa huu ambao ninao. Siku moja lakini sauti nyingine ikaja ikamwambia, kwani ulishawahi kupima? Akasema sina sababu ya kupima kwa sababu nimeathirika. Kwa hiyo akakaa nafikiri kama mwaka na kitu, hali yake inaendelea kuwa mbaya. Lakini siku moja akasema, lakini mimi mjinga, hebu ngoja nikapime. Ngoja nikapime sasa. Alipoenda kweli ana dalili zote za mtu aliyeathirika. Madaktari walipomuona pale wakamwambia, umekuja kufanya nini? Nimekuja kupima nini? HIV. Ah, mbona unaonekana kama yani dalili zote kwa nje zinaonyesha kama ana. Kwa hiyo hata madaktari na wenyewe wanapima tu ili kujiridhisha, kumletea jibu ya kwamba ana nini. Kwa hiyo wakamwambia njoo kesho chukua majibu. Hakurudi kesho. Akakaa tena muda mwingine akasema, lakini ngoja nikapime tena. Alipoenda kupima, yule akamkuta mama mmoja. Yule mama akamwita, akampa counseling nzuri na nini, akamshauri, akamwambia, na tatizo la watu wengi sana huwa wanapima alafu hawarudi kuchukua majibu. Sasa mimi nakusihi ukipima urudi kuchukua majibu. Akasema sawa sawa, nipime. Akapima.
Wakamwambia njoo baada ya sijui ya muda fulani. Yule ndugu siku ile akafika, akajua sijui niende au nisiende. Niende, sauti moja inamwambia nenda, nyingine inamwambia usiende. Nyingine inamwambia nenda, nyingine inamwambia usiende. Mwisho wa siku akasema ngoja nijitie tu, hata hivyo si nimeshaathirika, ngoja nikapokee majibu yangu ili ni kama nikufa nife vizuri nikiwa ninajua. Basi yule alipoingia kwa yule mama, yule mama akamwangalia, akamwambia umekuja? Karibu, karibu, ingia hapa. Akamwambia uko tayari kupokea majibu yako? Kwa kawaida wanakushauri, wakamshauri tena, uko tayari kabisa kuyapokea? Ndiyo, niko tayari kuyapokea. Wakamwambia ongera, haujaathirika. Yule ndugu yale alitaka kuinuka pale pale, akamwambia sikiliza, sikiliza, hatujakwambia una ukimwi au una ugonjwa, tumekwambia ongera, hujaathirika, maana ukienda ukaishi vibaya utaupata. Kwa hiyo tunakufundisha. Kwa hiyo ukitoka hapa anza kuishi kwa star na kwa nidhamu. Yule ndugu pale pale alipotoka, dalili zote za ugonjwa zikaondoka. Nini unasikiliza? Nini unasikiliza? Na kuna watu mnanisikiliza hapa saa hii, kuna taarifa unazo ndio zimeathiri performance ya biashara yako, zimeathiri mtembeo wa masomo yako shuleni, zimeathiri mpaka ndoa yako. Leo kuna watu wanakwambia ndoa ni ngumu, wanakwambia ndoa ndoano, wanakwambia sijui ndoa nini, eh? Lakini jamani, ndoa ni ndoa, ni ngumu hivyo. Mimi nimekaa kwenye ndoa kwa muda sasa, eh? Nimekaa kwenye ndoa sasa hivi kwa zaidi ya miaka 20. Ukiniambia ndoa ni ngumu, sikuelewi. Ukiniambia ndoa ndoano, sikuelewi. Of course kuna wakati tunatifuana na mke wangu, lakini haina maana ya kwamba ndoa ndoano. Sijasema kila wakati ni tambalale. Kuna wakati tunatifuana tu, yeye anatifuana kwa sababu yeye ni mwanadamu, ana feeling, ana hisia kama mimi nilivyo mwanadamu na feeling na hisia. Kwa hiyo kuna siku naamka tu nimeanguka, Waswahili wanasema nimeamkia kushoto, mwenzangu kaamkia kulia, hayaendi. Oh, haleluya. Kawaida tu, alafu baadaye tunakuja kusema lakini sisi wajinga sana, tunakaa tunaongea vitu vya kawaida, lakini haina maana ya kwamba ndoa ndoano. Bwana asifiwe sana. Unasikiliza nini? Maneno yanaweza yakakuua, maneno yanaweza yakakujenga, maneno yanaweza yakakufikisha mbali. Nakumbuka siku moja nimekutana na dada mmoja. Huyu dada kwa miaka alikuwa mwaminifu sana katika kumpenda Mungu. Alimpenda Mungu kweli na aliishi maisha yake kama mtumishi, akimtumikia na akitenda kila liwezekanalo kulitenda, akawa analifanya. Siku moja akiwa katika kanisa mojawapo analoabudu, ikatokea alikuwepo kijana mmoja. Huyu kijana baba, sio kijana vile, ni mbaba ambaye alikuwa anamuita kaka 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 kaka. Ameoa yule dada, nani yule baba. Lakini siku hiyo ikatokea tu kwa bahati mbaya amembeba yule dada, au bahati nzuri kambeba yule dada kamuingiza kwenye gari lake. Alafu alikuwa na kawaida tu ya kumpa lift, kwa hiyo akampa lift. Siku hiyo yule kaka akamwambia dada, nisindikize, naenda kuangalia shamba mahali fulani. Yule dada akaenda, wakafika mpaka maeneo ya mashamba, anaona kaka anaendelea kwenda, kaka akaloki milango, akampeleka mpaka katikati ya msitu kabisa. Alipofika kule akamtenda jeuri. Kumbuka ni dada mlokole ambaye ameokoka, amesimama vizuri. Yule dada akatoka ndani ya ile gari akilia na kuhuzunika kwa uchungu sana. Alafu baadaye yule dada akamwambia tu nirudishe, lakini ulichonifanyia ni kitu kibaya sana. Yule dada akaingia nyumbani kwake, akajihukumu, akatamani afe, akatamani maisha yasiwe vile, kwa sababu alikuwa hajawahi kumjua mwanamume yeyote. Unaweza ukaimagine kitu ambacho kilimtokea. Kwa hiyo kilipojitokeza kitu cha jinsi hiyo, baada ya mwezi kama mmoja, dada akagundua kwamba ni mjamzito. Ni mjamzito. Akamwambia yule baba, yule baba akaikataa ile mimba. Akaenda sema sasa salama yangu niende kwa mchungaji. Kwa hiyo akaenda. Kumbuka yule baba kaoa na anamtenda kitu cha jinsi hiyo. Akaamua kwenda kwa mchungaji, akamweleza mchungaji hali yote. Mchungaji akamwambia kanisa letu linatenga. Wakamwekea benchi jekundu pale nyuma, wakamtenga dada wa watu. Anakwambia kile kitu, yale maneno ya kusikia kutoka kwa mchungaji ya kwamba umetengwa, yaliua kabisa huduma yake. Akaamua kutokufanya huduma tena, akajua amekwisha kabisa ndani yake. Kwa miaka kama 4, 5, 6, 7 hivi akaacha kabisa kufanya huduma. Anaingia tu kanisani, lakini anaingia kwa kificho, anatoka.
Na vitu. Kwa hiyo maisha yake akajua yamekwisha. Mara kadhaa, miezi mingi tu alikuwa anatumia kujifungia ndani, asitoke, maana hataki kuonekana na watu. Anaona ni aibu, anaona ni kichefuchefu, anaona ni kituko, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja nje ya kitu alichokuwa amekitarajia. Lakini kibaya zaidi, maneno aliyoyasikia kutoka kwa mchungaji, mtu ambaye alitarajia kwamba atampa maneno ya encouragement, atamuinua moyo, yeye ndio amekuwa wa kwanza kumwekea benchi la kumtenga pale nyuma. Baada ya kuwa ameishi kwa miaka hiyo, akanisikiliza siku moja kwenye redio, na kwa miaka kadhaa akaendelea kunifuatilia akinisikiliza, ninahubiri redioni, nina encourage watu. Siku moja akaamua kuja kusali pale kanisani kwetu, na akasali kwa miaka kadhaa pale kanisani kwetu bila kujitambulisha kama mchungaji mshirika, kwa sababu alikuwa anaogopa akija kwangu kama mchungaji na mimi nitamuona mdhambi vile vile. Siku moja akajipatia nguvu, akaweka appointment na akaja ofisini kwangu na akaja kuongea. Alipokuja kuongea na mimi akanieleza hadithi yake ambayo alikuwa hajawahi kumhadithia mtu awaye yote. Akanishirikisha hadithi ile, na mimi nikasikia maneno, nikasikia uchungu sana ndani yangu, nikaomba naye, nikakiona kipawa kilichoko ndani yake. Baada ya kuwa nimekiona kipawa kilicho ndani yake, nikamwambia unaweza. Nilipokuwa namsikiliza tu nikasikia neno linakuja ndani yangu, mwambie anaweza akainuka tena. Oh, haleluya! Anaweza akatumika tena. Mungu wetu ni Mungu wa nafasi nyingine. Na nikamwambia yale maneno, dada, unaweza ukainuka tena. Nikamwambia yule dada na kwamba unaweza, Mungu anakupa nafasi nyingine. Yule dada akaniamini. Na tangia siku ile akaanza kujikusanya tena. Leo amerudi katika nafasi yake ya mwanzo aliyokuwa anamtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Maneno yanaweza yakakuua. Maneno yanaweza kupoteza. Watu wengi sana wameharibiwa na aina ya maneno ambayo au wameyasikia kutoka kwa wazazi wao, au kutoka kwa viongozi wao, au kutoka kwa watu ambao wa karibu sana ambao waliwaamini katika maisha. Maneno yanaweza yakakuwa. Mimi ni mtu ambaye ninahubiri redioni. Mara kadhaa, mara nyingi tu nimekutana na simu za namna hii. Mtu ananiambia, "Pastor, siku moja nakumbuka kuna baba mmoja katika hiyo hiyo alikuja ofisini kwangu akaniambia, "Mchungaji, hapa nilipo nimekuja uniombee sala ya toba kwa sababu jana usiku nilijaribu kujiua, lakini nilipokuwa nataka kunywa ile sumu nilikuwa nimeshainunua, ninayo chumbani kwangu, sasa nataka kuinywa, lakini nilipokuwa nataka kuinywa nikakusikia ukihubiri katika redio." Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nije nikwambie unisaidie na uniongoze sala ya toba, maana sitaki kujiua. Maneno ya encouragement. Na hii ni kila wakati maneno kama hayo nakutana nayo, hasa ninapohubiria watu redioni. Watu wanakuja kuambia, nilikuwa nataka kujiua, nilikuwa nataka kuacha wokovu, nilikuwa nataka kuacha biashara, nilikuwa nataka kukimbia Moshi, nilikuwa nataka kukimbia Dodoma, nilikuwa nataka kuacha hiki na kile na kile. Kwa nini? Maneno yanaweza hata yakakuua ndani yako. Angalia ni aina gani ya maneno ambayo unayasikiliza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama unaandika, andika namna hii. Ukitaka kutokwenda mbali maishani mwako, msikilize kila mtu. Narudia, ukitaka kutokwenda mbali maishani mwako, msikilize kila mtu. Ila kama unataka kwenda mbali, chagua aina ya watu unaotaka kuwasikiliza. Ukitaka kutokwenda mbali, sikiliza kila mmoja. Nenda katika kila ibada unayojisikia kwenda. Nenda katika kila kongamano unataka kwenda. Fungua mahubiri yoyote YouTube ambayo unataka kuyasikiliza tu, hata ya wahubiri ambayo huwajui, wewe afungue tu uyasikilize. Ukifanya hivyo uendi mbali, utakutana na madoctrine, utakutana na mafundisho ambayo yatakuharibu moyo wako. Kwa hiyo jichagulie aina ya walimu ambao unataka kuwasikiliza. Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 kama sikosei. Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15, anasema hivi, ingawa mnao walimu makumi elfu, lakini hamna baba wengi. Mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ingawa una walimu wengi, ingawa kuna mafundisho aina nyingi, lakini huwezi ukasikiliza kila kitu kila watu wanachokwambia. Ukitaka kwenda mbali, chagua aina ya watu ambao unataka kuwasikiliza. Nataka nikuonyeshe habari moja ya mtu mmoja katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Fungua pamoja nami. Wafalme wa Kwanza Sura ya 13, na nitaisoma kwa haraka na niruhusu tu hii habari iseme na wewe. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Na haya ndiyo maisha mengi yetu wengi, namna ambavyo tunakutana nayo, tunayapitia, na mwisho wa siku yanaishia kutuharibu. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana. Huyu mtu alipewa neno la Bwana, akaambiwa nenda Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa mfalme, alikuwa amesimama penye madhabahu ili afukizie uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Sasa ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono aliounyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha chini yake. Kwa hiyo unaona huyu mtu wa Mungu anakuja anasema, ninyi mnatoa uvumba katika hii madhabahu, hiyo madhabahu itavunjika. Yule aliyekuwa anasema akasema, kamateni huyo. Aliponyosha hivi mkono kabaki hivi. Kabaki hivi. Bwana asifiwe sana. Alafu katika mstari wa 5 anasema madhabahu ikapasuka, majivu yakamwagika, sawa sawa na ile ishara aliyoitoa huyo mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, naomba umsihi Bwana Mungu wako uniombee ili mkono wangu upone tena. Yule mtu wa Mungu akamwombea na mkono wake ukawa kama vile kwanza. Kwa hiyo akamwombea ukapona tena. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maneno huyu mtu wa Mungu aliyozungumza yalipasua madhabahu. Na mimi nazungumza leo katika jina la Yesu Kristo, maneno yanayotoka katika kinywa chako yakaharibu kila madhabahu ya kipepo na kila madhabahu ya kishetani. Na ndio maana mara nyingi wanawaambia watu, kila kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Every closed mouth, it is a closed destiny. Ukiona ya kwamba huwezi ukazungumza kwa habari ya hali mbalimbali unazozipitia, adui amekufunga mahali hapo. Jifunze kuzizungumzisha hali zako, jifunze kuyazungumzisha maisha yako, jifunze kuwazungumzisha watoto wako, yasemeshe masomo yako, semesha huduma ulionayo, isemeshe biashara yako, semesha bidhaa zilizoko dukani kwako, zisemeshe, zinasikia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme alipoona ishara imetokea akasema, mtu wa Mungu, nakusihi uniombee. Yule mtu wa Mungu akaomba tena, mkono wake ukarudi mahali pake. Sikiliza, yule mfalme akamwambia yule mtu wa Mungu, na hiki ndio nataka sasa uanze kukiona. Mfalme akamwambia yule mtu wa Mungu akasema, karibu nyumbani kwangu ule ujiburudishe, nami nitakupa thawabu, nitakupa zawadi nyingi. Yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa hata nusu ya ufalme wako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Yule mtu akamwambia, sinywi sili hapa, sinywi sili. Ngoja niseme na watumishi wa Mungu ambao mnanisikiliza hapa, sio kila mtu unayemwombea, sio kila baada ya muujiza unaofanya watu wakitaka kukupa sadaka uzipokee sadaka hizo. Kuna sadaka nyingine Mungu anauaga anatuzuia tusizipokee. Kwa hiyo akasema sili sinywi, kwa hiyo wala sitakunywa maji. Akaondoka. Basi mstari wa 10, akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyokuwa amekuja alipokuja Betheli. Sasa sikiliza, nasema maneno unayoyasikiliza yanaweza yakakujenga au yakakubomoa, yanaweza hata yakakuua. Katika mji ule, Geoffrey, sikiliza, nimekuleta Dodoma. Haleluya. Una neno lililokuleta hapa Dodoma, una maagizo yaliyokuleta hapa Dodoma, una namna ambayo Mungu anataka atembee na wewe hapa Dodoma. Bwana asifiwe sana. Katika mji ule alikuwepo nabii mzee.
Kumbuka huyu nabii kaambiwa usile chochote wala usiingie katika nyumba yoyote baada ya kutoa muujiza. Kwa hiyo akachukua njia yake akaondoka. Yule nabii mzee, siku ile unabii unatolewa pale hakuwepo. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo yote aliyomwambia walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda wapi? Ametumia njia ipi huyo mtu wa Mungu? Kwa maana wanao walikuwa wameiona ile njia yule mtu wa Mungu aliyokuwa ametoka wakati anaondoka Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuatia yule mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaroni. Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu aliyetoka kule Yuda? Sasa sikiliza, hata hamuelewi, hata hamuoni, hata hamjui, alafu anajiita nabii mtumishi wa Bwana. Sikiliza, akamwambia maneno haya. Akamwambia, mimi ndiye. Akamjibu hivyo. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia uliyoijia. Yule nabii akamwambia, na mimi ni nabii kama wewe. Umesikia? Na mimi ni nani? Nabii kama wewe. Na malaika aliniambia neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula, anywe maji. Lakini alikuwa anasema uongo. Kuwa makini sana aina ya watu unaowasikiliza. Kuwa makini sana milango unayoifungua katika moyo wako, kuwaruhusu watu waseme. Yule kijana bila hata kuuliza kwa Mungu akasema, basi yule kijana akarudi akala chakula pale nyumbani kwa yule mtu wa Mungu. Sikiliza mstari wa 20. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, sasa neno la Bwana likamjia yule nabii mzee. Akamlilia sana yule mtu wa Mungu aliyetoka Yuda, akamwambia, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula na kunywa maji niliyokuambia usile wala usinywe, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. Na ukisoma pale mbele, alipokuwa ameondoka mahali pale, ile anaondoka akakutana na simba, alikuwa juu ya punda. Simba alimuua yeye tu, hakumuua punda wala maiti yake hakuila. Aliua tu alafu akamwacha pale. Watu wote walimwacha na hawakumzika. Maiti yake ilikaa pale mpaka huyu nabii mzee tena alipokuja kuichukua na kwenda kuizika. Sikiliza, mtu anakuja anakuambia Bwana ameniambia ya kwamba rudi ule, lakini anasema uongo. Hatusemi ya kwamba Mungu hawezi akawatumia manabii wazee, anawatumia, kwa sababu hata baadaye tunaona ya kwamba Mungu alimtumia. Lakini kazi yako ni to ascertain, kuthibitisha ya kwamba neno unalisikia kutoka katika vinywa vya watu ambao wanakuhubiria au wanakusemesha ni neno la Mungu kweli. Na unalipimaje kwamba hili ni neno la Mungu kweli? Siku zote halitapingana na neno la Mungu, yani Biblia. Ukiona mtumishi wa Mungu yeyote anakuambia kitu chochote kilicho nje ya neno la Mungu, anakuambia uongo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maneno yanaweza yakakujenga au yakakubomoa, yanaweza yakakuinua au yakakuangusha. Maneno yanaweza yakakuua. Bwana asifiwe sana. Na hasa katika kipindi tulichoko, wapendwa wangu, na hasa ninyi ambao mko katika jiji la Dodoma, ambapo kila kanisa na kila mhubiri katika nchi hii anataka kuja Dodoma na kufungua kanisa. Kuweni makini sana. Nani unamsikiliza? Nani unamsikiliza? Mgeukie jirani yako muulize, nani unayemsikiliza? Sio kila mtu ana the same anointing na the same power ya kujenga katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dada mmoja siku moja alikuja kwangu Huyu dada akanipa ushuhuda wa maisha yake na jinsi alivyoacha kumpenda Mungu. Akaniambia, nilikuwa niko chini ya mtumishi fulani wa Mungu ambaye nilikuwa nampenda sana. Alafu huyo mtumishi wa Mungu nilipokuwa nampenda sana, nilijifunza vitu vingi sana kwake. Lakini wakati nilivyoendelea kukua na kuwa mrembo, yule mtumishi wa Mungu akaanza kunitaka. Nikamkatalia na hakunifanikia kunikataa. Lakini tangu alipoanza kunitaka, kiu yangu na shauku yangu ya kumpenda Mungu ikashuka chini. Na hivyo ndivyo ambavyo wengi wameuawa ndani yao. Watu ambao uliwaamini, the people that you trusted, watu ambao uliwaamini, uliwapa moyo wako, uliwapa nafasi katika maisha yako, pale ambapo wanakugeuka na kuanza kufanya vitu ambavyo viko nje ya utaratibu wa kineno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mama mmoja siku moja aliwahi kuja ofisini kwangu. Huyu mama alikuwa ameolewa na mume wake, kwa bahati mbaya akapata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo katika kanisa alilokuwa anaabudu, yule mama akaenda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, nisaidie kumwombea mume wangu ana ugonjwa wa kisukari. Mume akawa anamwombea, yule mchungaji anamwombea yule mume wake, mume wake anamwombea. Lakini wakati siku zilivyokuwa zinaenda, yule baba akaanza kuathirika, na akaathirika mpaka akapoteza uwezo wake, nguvu zake za kiume akazipoteza. Kwa hiyo hali ikaendelea kuwa mbaya. Yule dada akaendelea kwenda kwa yule mchungaji, anamwambia muombee, na anamueleza mchungaji wake hali zote anazopitia yule baba. Siku moja yule dada alipoingia ofisini kwa mchungaji ili kumshirikisha ya kwamba amsaidie kumwombea mume wake, kwa sababu uwezo wake wa kushirikiana naye katika masuala hayo ulikuwa umeshuka sana. Yule mchungaji akamwambia, si nikusaidie? Umesikia hiyo sentence? Si nifanyaje? Kama yeye hawezi, mimi si nipo nikusaidie. Na kuna watu wengi leo wameumizwa kwa namna hiyo. Yule dada alikuja kwangu moyo ukiwa unavuja damu, unalia. Maana mtu ambaye aliexpect, alitegemea atakuwa ni mtu ambaye anamtegemeza, mtu ambaye anasimama naye, mtu ambaye anamshika mkono, mtu ambaye atamtia moyo na kumuencourage ya kwamba songa mbele. Leo huyo huyo mtu ndiye anayemtaka. Na haya mambo yako hayo tena kuzungumzisha sio hadithi za kutunga. Nimekuwa mchungaji umri wa kutosha kiasi kwamba ninachokwambia nakwambia kitu ambacho nimekutana nacho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Zaidi ya miaka 22 nimekuwa mchungaji. Kwa hiyo sina sababu ya kutoa shuhuda hapa za uongo. Sina sababu. Sina sababu ya kutoa shuhuda za uongo. Dada, kijana fulani ambaye Mungu alikuwa amemuinua katika huduma yake, huyu kijana akimtumikia Mungu katika nguvu kubwa sana, alienda kujitiisha chini ya mtumishi fulani wa kike, akawa anakaa chini yake na kutumika chini yake kama mmoja wa wasaidizi wake pale. Siku ya siku yule mtumishi akaanza kumtaka huyu kijana, alimlazimisha na kumlazimisha, na kwa miaka michache iliyofuata baadaye alimtumia kijana huyu kama sex slave, alimtumia kama mateka wa kingono. Kila wakati alipokuwa anahitaji ngono, alikuwa akimuita huyu kijana ili alale naye katika nyumba, hata wakati mwingine katika ofisi ya kanisa, wakati mwingine katika gari la kwake na vitu vya jinsi, akimtumia na kumtumia. Haya mambo yapo. Kwa hiyo sio kila mtu unamsikiliza, sio kila mtu unamfuata. Nimekuja kuwaonya watu wa Dodoma. Najua ninyi ni kanisa la mjini. Katika kipindi hiki na nyakati hizi ambazo tunakutana na upepo wa kila aina, Biblia inasema mzipime kila roho, mzichunguze kila roho. Kabla hujafungua mlango wako wa kumwamini mtumishi wa Mungu aliyeko mbele yako, pima roho inayotenda kazi ndani yake. Wewe ambaye unanisikiliza saa hii, pima roho inayotenda kazi nyuma ya mtendakazi huyu wa Mungu. Maana Biblia inasema katika siku za mwisho watainuka manabii wengi wa uongo, watainuka wachungaji wengi wa uongo, watainuka wainjilisti wengi wa uongo, watainuka waalimu wengi wa uongo. Leo tunawashambulia manabii pekee, leo tunawashambulia mitume pekee, lakini kuna wachungaji ambao wanafanya madudu vile vile, kuna wainjilisti wanafanya madudu vile vile, kuna walimu wanafanya madudu vile vile. Oh, haleluya! Leo mitume wapo, leo manabii wapo, leo walimu wapo, leo wainjilisti Wapo leo, wachungaji wapo. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Kama kuna manabii wa uongo, kama kuna mitume wa uongo, ni kweli kuna wachungaji wa uongo, ni kweli kuna wainjilisti wa uongo, ni kweli kuna waalimu wa uongo, lakini ni kweli zaidi kuna washirika wa uongo. Unamwona mtu mmoja amekuja kanisani, halafu ghafla jambo limetangazwa kanisani, anakuja, umelisikia ile jambo? Mimi sifanyi. Halafu roho inapita chini kwa chini, chini kwa chini, inaharibu mioyo ya watu. Huyu mshirika wa uongo. Sio kila mtu unamsikiliza. Wale ambao wanakuja katika mkutano mkuu wanajua. Nina moja kati ya watoto ambao huwa ananibariki sana kila wakati wa mkutano mkuu. Mungu alimpatia maelekezo fulani huyo mtu ya kwamba awe ananitegemeza kila katika mkutano mkuu kwa sehemu ya chakula ambacho tunakila katika mkutano mkuu. Na Mungu alimpa maagizo maalum kabisa. Unaweza ukashangaa aliposema vile, na amekuwa akifanya kwa miaka kadhaa, watu wanamfuata wanamwambia, unajipendekeza sana. Ukiwa mjinga utawasikiliza na wataua mahali Mungu anataka kupeleke. Bwana asifiwe. Unamsikiliza nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Siku moja Petro anatembea na Yesu. Alafu Yesu anamwambia tunaenda Yerusalemu. Tukifika Yerusalemu, mwana wa Adamu atashikwa, atatekwa, atapigwa, ataonewa. Petro amekaa na Yesu miaka mitatu. Akasema wewe utuelewe. Akamwambia Yesu, hayo hayawezi akatokea. Yaani yatatokeaje kwa mfano mimi nikiwepo? Yesu akamwambia Petro maneno haya katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 na mstari wa 23. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, wewe ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Kuna watu nataka tuwaambie maneno magumu kama haya, nenda nyuma yangu Shetani, maana huniwazii mema katika maisha yangu. Sio kila mtu anapenda mafanikio ya maisha yako. Sio kila mtu anatamani ufike pale mahali pazuri ambapo Mungu amekuandalia. Wengine wanakuonea wivu na wanaweza wakatengeneza sauti nyingine za kigeni. Biblia inasema hivi, yumkini duniani kuna sauti nyingi, lakini hakuna hata moja isiyokuwa na maana. Kila sauti inayokuja katika maisha ya mtu, zinakuja nyingine kukuinua, nyingine zinakuja ili kukuangamiza. Nimekuja kusema jioni ya leo, chagua aina ya sauti, chagua aina ya watu ambao unawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastors nisikilize, Geoffrey, Dennis nisikilize. Kuna watu watakuja wawaambie ya kwamba huyu mzee mnamtumikia sana, anawatumia. Anawatumia. Na wengine watakuwa watu wenu wa karibu sana. Wa karibu kabisa. Marafiki wa karibu wanaweza kawa watu wa familia yenu wa karibu kabisa. Watakutazamisha kama vile unatumiwa. Watakutazamisha unafaidi nini. Sikiliza, wewe hutakuwa wa kwanza. Petro siku moja akamfuata Yesu akamwambia, tumekufuata wewe. Tumeacha nyumba zetu, tumeacha watoto wetu, tumeacha wake zetu, tumeacha mashamba yetu, tumeacha tulichokuwa nacho, tumekufuata wewe, tutapata nini? Tuambie. Mimi sina cha kuwapa. Lakini neno moja ninawaambia ni hili. Haleluya. Hapa mnapanda maisha yenu. Hapa mnapanda maisha yenu. Hapa mnapanda maisha yenu yatakayosimama katika kizazi hiki na vizazi vijavyo. Hapa mnatengeneza majina yenu yatakayosimama katika nchi hii. Wakati wanatajwa mashahidi, mashujaa wa imani katika nchi hii, jina lako litatajwa. Kama umekuja mahali hapa ukisikia kelele na sauti za jinsi hiyo, mtu anakuambia Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo, uweze kuelewa ya kwamba sauti kama hiyo inayokuja inakuja kuua kilicho ndani yako. Biblia inasema tutapata mara 100 katika ulimwengu huu, alafu kisha uzima wa milele. Nimekuja kuambia tumikeni kwa uaminifu. Huyu Mungu sio mwanadamu. Biblia inasema kuinuliwa hakutoki mashariki wala hakutoki magharibi, lakini kuinuliwa huwa kunatoka kwa Bwana. May the Lord God who raise, Mungu ainuae akawainue, Mungu ategemezaye akawategemeze, Mungu aimarishaye Akawaimarishe. May your life not remain the same. Maisha yenu yasibaki vile mlivyo. Ziko sauti nyingi. Watu watakwambia wewe unaenda MTBC, kwa nini usije huku kwetu? Sikiliza, kesho nitazungumza vizuri sana na ninakusihi sana usipange kukosa ibada ya kesho. Oh, haleluya! Kwa sababu kesho naenda kukuzungumzisha kwa nini unamfuata mtu unayemfuata. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho nasema na wewe, sio kila mtu is worthy kufuatwa. Sio kila mtu anastahili afuatwe. Sio kila sauti inastahili kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Yesu Kristo akaingia mahali, alafu wakamtishatisha viongozi pale, wakamwambia hapo upasi kuvuka, akamwambia kamwambia huyo mbweha, tunafanya kazi ya Mungu leo na kesho, kesho kutwa tunaondoka mahali hapo. Kwa hiyo mwambie anyamaze. Oh, haleluya. Kuna sauti nyingine ni za kuziambia tu. Oh, hutafanikiwa. Wewe nani? Wakuniambia mimi sitafanikiwa. Oh, hutainuka. Wewe nani? Kwamba sitainuka. Oh, utaenda mbali. Hapa nilipofika ni wapi? Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usisikilize maneno ya wakatisha tamaa. Na nakwambia dunia imejaa very negative people. Imejaa asilimia kubwa ya watu. Takwimu zinaonyesha kwa siku mtu anasikiliza maneno elfu katika fikra zake yanapita maneno 50,000. Katika hayo asilimia 80 au 85 ya maneno hayo ni maneno asi, maneno negative. Watu watakwambia maneno negative. Wataona unaimba, watakwambia hujui kuimba. Wataona unahubiri, watakwambia hujui kuhubiri. Watakuona unavaa, watasema hujui kuvaa. Watakuona unafanya biashara, wanasema kwenu huwaga hamfanyi biashara, ninyi ni wakulima tu. Watajaribu kukatisha tamaa. Unamsikiliza nani? The voice that is speaking to you, sauti isemayo nawe. Hii ni sauti ya Bwana, sauti ikuinuayo, sauti ikutegemezayo, sauti ikupelekayo mbali katika jina la Yesu. My Lord, my God. Bwana asifiwe. Unamsikiliza nani? Wengine nikuambia rudi nyuma yangu shetani, rudi nyuma yangu. Wakati naanza huduma 2011 niliombewa maombi yote ambayo wewe unayajua. Mimi nilishaombewa maombi ya kuzikwa. Kwa hiyo ukiona ni maiti inayotembea. Kwa hiyo siogopi kufa kwa sababu nilishazikwa mimi. Tena nilizikwa na wapendwa. Kwa hiyo niliombewa maombi ya kufa. Kwa hiyo ukinio sishangai leo. Bwana asifiwe sana. Watu wanashika picha wanaenda kuniombea nife. Kwa hiyo sishangai. You cannot kill a dead man. Huwezi ukaua mtu aliyeshakufa. Huwezi ukaua maiti. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. And the devil knows, Shetani anajua I'm a dead man. So you cannot kill a dead man. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ila anachosema ni kimoja, kazi hii lazima tuitimize. Kazi hii lazima tuikamilishe. Biblia inasema naye Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake ndipo alipolala. Hatuwezi tukalala bila kulitumikia kusudi la Bwana katika kizazi chetu. Na mimi nakutamkia leo ya kwamba hutalala bila kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chako. Nani unamsikiliza? Nani? Kuwa makini na watu ambao unawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema maneno haya. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema hivi: maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima ili kuzifuata nia zao wenyewe. Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma iliyoko ndani yako. Lazima uelewe Huduma iliyoko ndani yako. Acha kuyasikiliza maneno ya watu ambao wamepotoka akili zao, watu waliopoteza direction, watu ambao hawajielewi. Nimekuja kumwambia mchungaji mmoja, nimekuja kumwambia mshirika mmoja ya kwamba inuka tena, sogea mbele tena. Don't listen. Sisikilize sauti za kijinga. Songa mbele, songa mbele. Swali langu kwenu, unamsikiliza nani? Sauti gani ina nguvu katika maisha yako? Nani ni nabii wa maisha yako? Mtu ambaye unaweza ukifunika macho leo unasema Pastor Dennis huwa akisema lazima nasikia. Pastor Geoffrey akisema nitasikiliza. Kama huna mtu wa jinsi hiyo, kamtafute leo. Piga magoti, omba na usikose ibada ya kesho, maana kesho naenda kuzungumza namna ya kumjua mtu huyo ambaye Mungu anamleta kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. We don't just follow. Hatufuatifuati tu, hatusikilizi sikilizi tu, tunasikiliza mtu mwenye athari katika maisha yangu. Na mimi najua sijaitwa kusikilizwa na kila mmoja. Hujanielewa. Nasema hivi, sijaitwa kusikilizwa na kila mmoja. Biblia inasema hivi, wawili hawawezi wakatembea katika njia moja isipokuwa wamepatana. Amos 3:3. Wawili hawawezi wakatembea katika njia moja isipokuwa wamepatana nia zao. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu atawaleta katika maisha yako. Dennis, kuna watu atawaleta. Geoffrey, kuna watu Mungu atawaleta. So you need to understand. Ukiona Mungu amekupa Dodoma, hujaitwa kusikilizwa na kila mmoja hapa. Hujaitwa kutengeneza genge. Genge, umeitwa kutengeneza wafuasi. Watu ambao watakufuata wewe, watakuwa kama wewe, watatenda kama wewe, wataongea kama wewe, wataleta athari kama wewe. Unakumbuka Paulo akasema ameingia Efeso, wakasema wale waliogeuza ulimwengu wamefika hata huko. Yaani walikuwa na identity yao, walikuwa na utambulisho wao. Nami nakutamkia leo katika jina la Yesu, Mungu akuunganishe na watu ambao utabadilisha ulimwengu wako, utabadilisha maisha yako, utabadilisha. Natamka kuanzia leo sauti yenye nguvu ikainuka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kama sauti ya Mungu ilinyamaza, ikainuke. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3. Tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Samuel. Wakati Mungu anamuita Samueli kumuuliza, kumuinua katika huduma, alimwambia Samueli, Samueli, ninaenda kufanya jambo katika nchi hii ambalo kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Na Biblia inatuambia wakati huo sauti ya Mungu ilikuwa hadimu. Nataka nikwambie leo tuna wahubiri wengi, lakini sauti ya Mungu aliye hai ni sauti adimu. Ukiipata ishikilia. Ukimpata mtu anayeleta sauti ya Mungu mshikilie. Ukimpata mhubiri wa kweli mshikilie. Ukimpata nabii wa kweli mshikilie. Oh, haleluya! Shika sauti ya Mungu iliyoko katika kinywa chake. Usiruhusu neno kutoka katika kinywa chake likadondoka chini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamsikiliza nani? Hebu Mungu akija kumuuliza, wewe unamsikiliza nani? Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8 mstari wa 32 mpaka 34 anasema maneno haya. Mithali 8 32 mpaka 34 anasema hivi: basi wanangu, nisikizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho yangu mpate hekima, wala msiikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Ana heri, he is blessed a man that listens to me. Sikiliza, ukimpata mtu aliye sahihi na ukaanza kumsikiliza, the Bible says he is blessed, amebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Sio kila mtu anaweza akaachilia baraka katika maisha yako. Sio kila mtu. Wewe uwezi ukaenda kwenye familia ya kina Mlai na ukarithi baraka za kina Mlai. Ni mpaka uwe umezaliwa katika familia ya kina Mlai ndio unaweza ukarithi baraka za kina Mlai. Dennis hawezi akaja katika familia ya kina Meshak akarithi baraka kule, mpaka awe amezaliwa katika familia ya John Meshak ndio anaweza akarithi.
Bwana asifiwe sana. Sio kila mzazi anaweza akakutamkia wewe baraka na ikawa. Baba yako aliyekuzaa, baba mwenye mamlaka juu ya maisha yako. The voice, sauti unayoisikiliza katika maisha yako inatengeneza heshima ndani yako, inatengeneza mamlaka ndani yako, inaleta majibu katika maisha yako. Sauti gani unaisikiliza? Sauti gani? Sauti gani? Sasa ngoja niseme hivi nikiwa namalizia. Na ninajua kuna wengine wengi mnanisikiliza, lakini nataka niseme na pastors wa MTBC ambao mnanisikiliza saa hii kupitia video hii. The man that is standing in front of you, mtu aliyesimama mbele yako, it is the voice of God to this ministry. Ndio sauti ya Mungu katika huduma hii. Unataka kwenda mbali katika huduma hii, jifunze kumsikiliza the man that is standing. Si kwa sababu najipigia debe. Unataka kwenda mbali na kanisa unalolichunga, wafundishe watoto unaowachunga kuisikiliza sauti inayotoka katika kinywa chako mchungaji. Yesu Kristo akasema hivi, na kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Wewe unajua sauti ya nani? Geukia jirani yako muulize, unajua sauti ya nani? Mungu awabariki sana. Sasa muda umeenda. Haleluya. Muda umeenda. Lakini kwa haya machache niliyozungumza leo, unapoondoka hapa, kachague sauti unayotaka kuisikiliza. Hizi habari za kuingia kwenye internet, unamsikiliza mhubiri yoyote unayejisikia kumsikiliza, una download mahubiri yoyote unayotaka kuya download, unasoma chochote unachotaka kukisoma, zitakuharibu ndani yako. May the Lord God raise fathers in your life. Mungu ainue baba, ainue watu wenye uwezo, watu wenye sauti katika maisha yako, katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba na kukusihi katika jina la Yesu Kristo, watoto hawa walionisikiliza leo, sauti yako ikazungumze ndani yao kutoka katika vinywa vya watumishi wako, ukaseme pamoja nao. Mungu, inua shauku mpya ya kuanza kuwafuatilia mababa watumishi uliowaweka ndani yao. Wafanye Baba kuanza kurudi katika Biblia na kusikiliza sauti ya neno la Mungu iliyoko katika maandiko. Baba, wamekaa sana na kuwa na masikio ya upelelezi kwa walimu, lakini wameshindwa kuwa na masikio ya upelelezi kwenye andiko, maneno. Warudishe leo katika maneno yako. Kila aliyekuwa ametoka katika neno lako, kila sauti iliyokuwa imembandua katika barabara yake, ninaikemea sauti hiyo, ninainyamazisha sauti hiyo, ninainua sauti ya Mungu ndani yake katika jina la Yesu. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya sauti yako inayoleta majibu, kwa sababu the voice of the Lord provides solution. Sauti ya Mungu huyo inaleta majibu. Baba, ukafanye majibu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa utawabariki na asante kwa kuwa utawainua katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.